Mojawapo ya dalili mbaya sana ya kudidimia kwa taifa ni kuwa na viongozi ambao kwanza hawajapatikana kwa ridhaa ya wananchi. Pili, katika utekelezaji wao wa masuala mbalimbali sio watu wa kutumainiwa kuwa waadilifu wala wa kweli, iwe ni katika mambo madogo au katika mambo makubwa. Swala hili ni dhahiri katika nchi ya Tanzania na ni swala ambalo katika matukio mbalimbali na mambo mbalimbali yanayojiri nchini, hasa swala hili la ugonjwa wa pandemic ya corona, jinsi ambavyo linashughulikiwa na kusemewa na wale ambao tulitegemea wawe ni viongozi wa taifa, linatudhihirishia kwamba nchi yetu imepata ajali kubwa sana katika swala la uongozi mzima wa taifa. Juzi niseme kama masaa machache yaliyopita, nimesikia taarifa ya mbunge mmoja ambaye amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi bungeni, baada ya kuugua tangu tarehe 10. Lakini taarifa ambazo zimetolewa na bunge ni kwamba mbunge huyo alipata ajali. Kwa maana nyingine, mbunge amepata ajali tarehe 10. Hakuna tangazo lolote la ajali. Hakuna gazeti lolote limeripoti mbunge aliyepata ajali, jambo ambalo haliwezekani. Hakuna picha yoyote ya gari au hata kama alikuwa amepanda ungo ambao umeanguka kutoka angani ukaripotiwa kwamba kuna mbunge amepata ajali. Kwa maana nyingine, huyo mbunge ambaye pia alikuwa na naibu waziri wa miundombinu hakuwa na umuhimu kiasi kwamba amepata ajali tangu tarehe 10, hakuna ambaye amesikia habari za ajali hiyo. Lakini baada ya kufariki ndio Watanzania wanaambiwa kwamba ati alifariki baada ya kupata matibabu yake ya kushindikana baada ya kupata ajali. Ndugu zangu, ajali hiyo ni taarifa za hila, taarifa za uongo, taarifa za dharau kwa wananchi wa Tanzania. Wakati mwingine mtu ambaye anakueleza habari za uongo ni mtu ambaye anakudharau, anakuona kwamba huna uwezo wa kufikiri. Ningependa kuwauliza bunge, kama ni mheshimiwa spika, kama ni wabunge wengine wote wale katika bunge hili ambalo nasisitiza tena kwamba ni bunge ambalo ni batili kwa sababu wameingia katika nafasi ile kwa udanganyifu na hadaa. Iweje mbunge anapata ajali tangu tarehe 10? Hakuna taarifa katika magazeti, hakuna taarifa katika redio, hakuna taarifa katika televisheni, hakuna habari yoyote ya ajali ya mbunge, hakuna picha yoyote, ila anapofariki inasemwa kwamba amefariki kwa ajali. Go and tell these words to the birds of the air. Kawaambie maneno haya na udanganyifu huu ndege wa angani. Inawezekana kabisa mbunge huyu amefariki kwa ugonjwa wa COVID, lakini wanataka kutaka kwa sababu wanazozijua wenyewe, kutokutaka kusema ukweli kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anataka aendelee kumaintain kwamba Tanzania hakuna COVID. Ni masikitiko makubwa.